السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu, tunaendelea kuzungumzia masaili mbalimbali katika ilmu usul alfiqhi. Walillahi alhamd, katika muqaddima sehemu ya nne tulizungumzia almabadiu alashara au mabadiu ilmi usul alfiqhi, mabadi ambazo alizungumzia alimam As-Sabban katika nadhumu yake pale aliposema: inna mabadiya kulli fannin ashara alhadd walmawdhu'u thumma athamara wa nisbatun wa fadluhu walwadi' walismu listimdadu hukmu ash-shari' masailun walba'dhu bilba'd iktafa waman dara aljami'a haza ash-sharafa. Hizi ndio mabadi 10 ambazo ameziorodhesha al-Imam Muhammad bin Ali As-Sabban. Na katika muqaddima sehemu ya nne tulizungumzia mabadi nne pekee. Tulizungumzia alhaddu kwa maana at-ta'rif, tukazungumzia almawdhu'u, tukazungumzia athamara, na mwisho kabisa tukazungumzia alwadhi'. Leo hii biidhnillahi ta'ala tutakamilisha mabadi sita zilizosalia biidhnillahi ta'ala. Almabda'u alkhamis, kama inavyoonekana, nisbatuhu. Elimu hii ina alaka na mahusiano gani na elimu nyinginezo? Kama inavyoonekana hapo, yantami ila alulumi shar'iyya, kwamba mahusiano aliyopo elimu hii na elimu nyinginezo au fani nyinginezo ni kwamba elimu hii inajihusisha na ina alaka na mahusiano makubwa na elimu za sheria, elimu za sheria ambazo baadhi tuliziorodhesha katika darsa za nyuma na nyinginezo ambazo ni mashuhuri ambazo hatujazizungumzia. Almabda'u sadis, mabda ya sita, fadluhu, ubora na utukufu na sharaf ya elimu hii. Elimu hii ni miongoni mwa elimu bora kabisa za sheria, na tuliwahi kunukuu aqwali mbalimbali za wanavyuoni akiwemo al-Imamu al-Qarafi, Ibn Khaldun na Ibn Daqiq al-Idi katika darsa zilizopita, akwali ambazo ziliashiria ubora uliopo na sharaf iliyopo na umuhimu uliopo katika elimu hii ya usulul fiqh. Aliwahi kusema al-Imamu al-Qarafi, laula usulul fiqh lam yathbut fi shari'ati la qalil wala kathir. Vile vile aliwahi kusema Ibn Khaldun, huwa min a'zami al-ulumi ash-shar'iyyati wa ajalliha qadra wa akthariha faida. Hizi aqwali zinaashiria na kuonesha fadhila na ubora uliopo katika elimu hii ya usulul fiqh. Tumeorodhesha mambo matatu ambayo ndiyo miza pekee ambayo inaipa ubora elimu hii ya usulul fiqh. Eneo la kwanza au jambo la kwanza kwamba ahadul ulumi shar'iyya, kitu ambacho kinaifanya elimu hii iwe bora ni kwamba elimu hii ni miongoni mwa elimu za sheria, ni moja ya elimu za sheria. Kama inavyofahamika elimu za sheria mchango wake katika Uislamu, kwa sababu bila ya sheria, bila ya kufahamu sheria, Muislamu hawezi kutabiki hukumu mbalimbali za kisheria. Jambo la pili kwamba la tustanbatu al-ahkamu ash-shar'iyyatu illa bihi, haiwezekani kustambit na kufahamu hukumu mbalimbali za kisheria illa bihi, isipokuwa kwa kupitia elimu hii ya usulul fiqh. Ndio elimu pekee ambayo inamfanya mwanachuoni au mujtahid kuweza kufikia katika natija ya kufahamu hukumu mbalimbali za kisheria. Kwa munasaba huo, elimu hii inapata ubora kwa sababu hakuna sheria katika Uislamu ambayo inaweza ikafahamika, hakuna hukumu mbalimbali za kisheria ambazo zinaweza zikafahamika isipokuwa kwa kupitia elimu hii ya usulul fiqh.
Eneo la tatu, la tasduru alfatwa an jahilin bihi, haiwezekani kutoka fatwa an jahilin bihi, kutoka kwa mtu ambaye haijui elimu hii. Asiyejua usulul fiqhi hawezi kutoa fatwa ambayo ni sahihi, isipokuwa labda akiwa yeye ni muqallid, amenukuu tu aqwali za wanavyuoni, hapo ndio anaweza akazungumzia masaili mbalimbali katika sheria. Lakini yeye kama yeye kuweza kufanya ijtihadi, kuweza kustambit hukumu mbalimbali za kisheria na hatimaye kuweza kutoa fatwa katika maudhui fulani au katika masala fulani au katika kadhia fulani, hawezi kufanya hivyo isipokuwa baada ya kujifunza elimu hii ya usul al-fiqh. Almabda'u as-sabi', mabda ya saba ni ismuhu, jina la elimu hii. Fani hii inaitwaje? Jina lake ni mashuhuri kama lilivyokuwa wazi, ni ilmu usulil fiqh. Hili ndio jina mashuhuri la fani ambayo tunajifunza. Almabda'u thamin, mabda ya nane ni istimdaduhu. Tunaposema istimdaduhu, maana yake almasadiru allati yastaqi minha ilmu alusul, vyanzo ambavyo maeneo ambayo elimu hii ndio ina chimbuko lake linatokea huko. Kila elimu ina chimbuko ambalo elimu hiyo inatokea huko. Sasa ni zipi masadir za ilmu usul alfiqh? Elimu hii inatokea katika fani gani? Inatokea katika maeneo gani? Wanavyuoni walikuwa na rai mbalimbali kuhusiana na idadi ya fani ambazo elimu hii ya usulul fiqhi inapotokea. Al-Imamu Al-Ghazali aliwahi kuzungumza katika kitabu chake cha Al-Mankhul ambazo tuliwahi kukitaja siku za nyuma, yeye akiafikiana rai hiyo na Al-Imamu Al-Amidi aliwahi kusema kwamba mustamaddu al-usuli thalathatu fununin, kwamba chimbuko la elimu hii ya usulul fiqhi chimbuko lake ni linatokana na fani tatu. Akataja al-kalam walfiqhu wallugha, na wengineo walikuja na rai tofauti tofauti kama Ibn Najjar. Na kiufupi ni kwamba elimu hii imetokea katika fani zaidi ya tatu, si lazima hizi ambazo alizozitaja al-Imamu al-Ghazali. Wapo ambao wametaja sita, wapo ambao wametaja zaidi ya hapo na chini ya hapo, lakini sisi tumejaribu kuziorodhesha kwa uchache kulingana na raia wengi. Eneo la kwanza, ilmu al-kalam, ni elimu mashuhuri kwa sababu kuna mabahithi ndani yake, kwa mfano at-tahsin wat-taqbih, haya yote yanahusiana na ilmu al-kalam. Al-Quran, as-sunna, al-fiqh, al-lugha, pia vile vile baadhi al-mabahith al-aqliya. Tukisema al-mabahith al-aqliya tunazungumzia ilmu al-mantiq, kwa sababu ndani yake kuna masaili ambayo yana mahusiano makubwa na elimu hii ya mantiq. Haya ndiyo maeneo ambayo elimu hii imetokea huko. Masailuhu, elimu hii inazungumzia masaili gani? Wapo wengine katika upande wa masail wamezungumzia kama vile milango iliyopo katika usulul fiqh, milango yake mashuhuri ambayo tuliwahi kuitaja katika darsa zilizopita, lakini hapa tutataja katika mfumo tofauti. Tutataja masaili ambayo yapo chini ya milango hiyo ambayo tumewahi kuitaja siku za nyuma. Masailuhu yani almabahithu aljuz'iyya allati tandariju tahta abwabi alusul alkubra. Haya ndio masaili ambayo yapo chini ya milango ya usuli ile mikubwa ambayo tumeitaja siku za nyuma. Eneo la kwanza au masala ya kwanza, tawdihu ahami mustalahati daira fi ilmi al-usul, ni kuweka wazi misamiati muhimu iliyopo katika usulul fiqhi. Hayo ni miongoni mwa maeneo ambayo usulul fiqhi ndio inagusia. Unaposoma usulul fiqhi, basi ndani yake kuna maeneo ambayo yamezungumziwa au imezungumziwa misamiati mbalimbali iliyopo katika elimu hii. Eneo la pili, albahthu fi ahwali aladillati alshar'iyya alijmaliya, ni bahthi iliyopo Katika hali mbalimbali za dalili za kisheria za kiujumla, aladilla ambazo tulizitaja siku za nyuma, alquran wassunna walqiyas walijma. Sasa katika usulul fiqhi, tafiti iliyopo au eneo ambalo elimu hii inazungumzia ni kuzungumzia hali za adilla hizo. Je, adilla hizo ni qat'iyya au dhanniya? Je, ni sahihi au si sahihi? Hayo ndio maeneo ambayo elimu hii inazungumzia. Masala ya tatu, atahqiqu fi dalalati alalfadh, tafiti iliyopo, uhakiki uliopo katika maudhui ya dalalatu alalfadhi ambayo tushaelezea siku za nyuma, dalalatu alalfadhi ni nini. Eneo la jingine, albahthu fi qawaid aljami' waltarjih wa baina ma dhahiruhu at-taarud, kufanya tafiti katika kanuni mbalimbali za aljamu waltarjih ambayo tutakuja kuzungumzia biidhnillahi taala. Pia kuzungumzia ma dhahiruhu at-taarud, maeneo ambayo dhahiri yake kuna taarudh. Kwa hiyo mwanachuoni anatakiwa afanye aljamu watarjih pale ambapo anahisi kimuonekano kuna taarudh, na hatimaye kuweza kufanya tarjihi katika dalili husika. Eneo la mwisho au masala ya mwisho, munaqashatu ahkami lijtihadi waltaqlid wa ahwali lmufti walmustafti, kuzungumzia na kujadili hukumu mbalimbali za ijtihadi na taklid ambazo kama tulivyoahidi tutakuja kuzungumzia alijtihad, at-taqlid wa ahwali almufti walmustafti, vile vile kujadili na kunakish hali mbalimbali za mufti na almustafti. Kama tulivyosema, tutakuja kumzungumzia ni nani mufti, masharti yake, nguzo zake na adabu zake, vile vile almustafti. Haya ndio masaili ya ilmu usul alfiqhi, ndiyo maeneo ambayo kwa uchache tumeyataja usulul fiqhi inazungumzia katika maeneo hayo. Mwisho kabisa, hukmuhu ni ipi hukmu au hukmu taallumihi, ni ipi hukmu ya kujifunza elimu hii ya usulul fiqhi? Kauli iliyokuwa mashuhuri ni kwamba kujifunza elimu ya usulul fiqhi ni fardhu kifaya, isipokuwa aliwahi kusema al-Imam al-Mardawi na wengineo walisema kwamba ili iwe fardhu ain usulul fiqhi, basi ni kwa mtu ambaye anatakhasas katika elimu hii. Kwa mfano mujtahid, kwa sababu yeye amejikita katika masala mbalimbali ya kustakhrij hukumu mbalimbali za kisheria, mtu huyo yeye kwa upande wake ndo inakuwa fardhu ain, na ni kitu cha kawaida kitu kuwa fardhu kifaya baadaye ikawa fardhu ain. Kama kuna qaida usulia inasema alkifaiyu yanqalibu ainiyan bitayinihi, kuna wakati fardhu kifaya inabadilika kuwa fardhu ainin pale inapofanyiwa tayin. Vile vile kama hapa tulivyozungumza kwamba kiujumla kujifunza elimu ya usulul fiqhi ni fardhu kifaya, lakini kuna wakati inakuwa fardhu ainin kulingana na haki ya yule ambaye anajihusisha na elimu hii. Leo hii tunaishia hapa, walillahi alhamd, tumekamilisha mabadii zote 10 na biidhnillahi taala tutaendelea na maudhui nyinginezo. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.